E bana, mambo vipi? Nimeona tusimalize weekend kinyonge bana, kwani tumekosea wapi? Nikasema nikusogezee story kibao tu. Mjini kuna mambo mengi, kuna story za Diamond Platnumz kuwa South Africa, kula bata na watoto, kuna story za Harmonize, kuna story za Baba Levo, kuna story za Taifa Stars, yani kuna mambo kibao mjini, lakini mi kazi yangu ni kushare na wewe zile story entertainment one, zile story za udambu udambu, zile zenye mazito. Okay. By the way, tunafahamu mambo mengi sana ambayo yanaendelea kati ya Diamond na Harmonize kwa namna ambavyo wanazidi kujibizana kwa vitendo. Tuliona watu wanaanza kusema okay, Diamond ameamua kufanya na yeye kwenda South Africa baada ya kuona Harmonize naye kaonyesha kwamba amepata mzungu. Anyway, hiyo ni lifestyle tu ya msanii, na Diamond by the way kaenda kule kwa ajili ya watoto. Harmonize naye amepata sehemu ya kupumzisha moyo, kwa amepata penzi jipya mjini, lazima atambe nalo. Hatujathibitisha, lakini Insta stories za Harmonize tunaunganisha matukio na ile live video ambayo tuliona akiwa na bidada yule, basi tunazidi kuiunganisha, unajua eh? Yes, alafu tunapata kitu kimoja, tunaona kabisa okay, this is the reality. Yes, okay. Sasa yapata wiki moja tu na siku mbili toka albamu ya Harmonize itoke. Mapokezi ya album yamekuwa makubwa na tumeona sana hadi sasa, na ina zaidi ya stream milioni 3.9 kwenye Boomplay. Mapokezi makubwa ya albamu ya High School yanamfanya Harmonize awe msanii anayeongoza kwa kusikilizwa zaidi kwenye Boomplay. Pia ndio album namba 1 kwa sasa kwenye mtandao wa Boomplay kwa wiki hii. We are speaking this week man, kwamba amezidi kufanya vizuri. Harmonize anashikilia namba 1, Alikiba namba 2, Rayvanny namba 3. So wasanii waliotikisa wiki hii, namba 1 Harmonize. Wasanii wanaanzia namba 1, 2, 3 na wengineo. Anaanza namba 1 ni Harmonize, Rayvanny yuko namba 3, Alikiba namba 2. So weekly top artist Boomplay, Tembo anazidi kuongoza. Keep listening High School album on Boomplay Music, lakini pia tusikize na album ya Alikiba, then tutakuja na ile listi ya Rayvanny ile ambayo aliweza kuitoa. By the way, tunasema kabisa kwamba hongera kwako Harmonize na mashabiki zako kwa hatua hii. Endelea kufanya vile vizuri ambavyo watu wanavihitaji. Lakini pia kwa Diamond Platnumz pia tunasema hongera kwake kwa sababu anazidi kufanya vitu vingi ambavyo vinazidi kupeleka muziki wetu wa Kiswahili mbali. Then nikasema why don't I share na wewe story kama hii? Kwa nini nilale tu nikuache hivi hivi? Nikasema niweze kukuacha na moja kati ya story nzito ambayo ndio popping story kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia nikupe na kionjo cha ile performance ya Harmonize ambayo kila siku watu wanaipenda na wanairequest kurudia, wanatamani waione leo, kesho na kesho kutwa, cause wanapata mziki mzuri, sound nzuri kutoka kwa Harmonize ambaye anazidi kujitahidi zaidi, akizidi kuonyesha ukubwa wake. Na sie pia tunafurahia vingi ambavyo anavifanya Harmonize, tunasema congratulations kwake, lakini pia tunajivunia pia wasanii wote kibongo bongo, kina Diamond Platnumz movement wanazozifanya, kina Alikiba, Marioo, kina Nandy, kina Zuchu, yes, wasanii kibao, Maua Sama, kila msanii ambaye anafanya movement ambayo sisi tunaiona, kina Joh Makini na wengine kibao. Mimi ni DJ Dodo, subscribe channel yetu YouTube, turn on notification ili uzidi kuhabarika zaidi, lakini tusahau kuwa support wasanii wetu kwa sababu wakifanya vizuri basi ni mziki wa kibongo umeenda mbali, means mziki wa Kiswahili unaenda mbali, unatoboa anga za kimataifa, haubaki tu hapa Bongo na East Africa. No, we have to reach far, tutengeneze international music song Swahili to the nation. Hivyo ndivyo ambavyo tutafika kama tutasupport wasanii na tuache utimu, sijui team A, team B. No, it's not sounding good or better at all. Lazima tuwasupport wasanii ili tuone kabisa kwamba wanafika wapi kwa baadaye na wataufikisha wapi mziki wa Kiswahili upenye kama tunavyoona mziki wa Nigeria unavyozidi kupenya zaidi. Bye bye.